Kama wewe ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, basi umekwisha ona picha mjongeo inayosambaa huko mtandaoni ikimwonyesha mbunge wa Bunge la Umoja wa Ulaya davidmcallister akitoa hotuba katika bunge hilo kuhusu uchaguzi uliofanyika Tanzania. Demokrasia, vurugu pamoja na mauaji yaliyotokea kipindi cha uchaguzi, ambapo mbunge huyo anasikika akisema kuwa Tanzania inapaswa kurudia kufanya uchaguzi huru na wa haki. Fedha za misaada toka Umoja wa Ulaya zinapaswa kusimamishwa kuja Tanzania kutokana na hakuna demokrasia. Lakini pia akaongelea katika bunge hilo kutaka uchaguzi huru wa kimataifa kufuatia mauaji ya kipindi cha uchaguzi pamoja na kutaka Tundu Lissu anayedaiwa kushikiliwa kwa mambo ya kisiasa kuachiwa huru.
The great people of Tanzania, they deserve new, free and credible election. Colleagues, if we truly stand for democracy and human rights, we cannot stop at words. Let us use every tool at our disposal to hold those in power accountable. Tomorrow, this House will send an unmistakable message. All EU funds channeled through state-controlled entities must be frozen immediately. The European Union must not use its fund to subsidize oppression. The time to act is now. All political prisoners must be released immediately and with no conditions. Urgently required is an independent and credible investigation into all killings, abductions and enforced disappearances. The great people of Tanzania, they deserve new, free and credible elections. Thank you, and free Tundu Lissu now.
Clip hii imepostiwa sana huko mitandaoni na wanaharakati huku wakiwekea maneno yaliyoandikwa: Bunge la Ulaya lataka Samia aondolewe madarakani na awajibishwe katika mauaji ya Oktoba 29. Baada ya clip hii kusambaa sana na kuleta maswali kwa Watanzania, serikali kupitia msemaji wao mkuu wa serikali Gersonmsigwa akajitokeza na kutolea ufafanuzi clip hii. Msemaji wa serikali kupitia ukurasa wake rasmi ameposti picha ya clip hii na kuarifu umma na kuandika, "Puuzieni huu uzushi. Bunge la Ulaya haliendeshi mjadala huu kama inavyopotoshwa na baadhi ya wanaharakati mtandaoni. Video hii ni ya Novemba 26, 2025 na hakuna maazimio haya dhidi ya Tanzania. Serikali inaendelea kuwasihi Watanzania kuepuka na usambazaji wa taarifa hizi zenye lengo la kuzua taharuki na kuchochea chuki." Hayo ndiyo yaliyosemwa msemaji wa serikali Gersonmsigwa kufuatia kusambaa sana siku 2 kwa hii video clip. Lakini pia nitumie nafasi hii kukuomba wewe mtazamaji wetu ambaye bado hujasubscribe uweze kufanya hivyo sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Bonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili kupata taarifa zetu punde tu tunavyozi update. Hii ni Mseto Media na mimi ni Leila Akili.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.